Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa mara nyingine tena Ustadh Wembe Online TV, usikose kusubscribe kama wewe ndio wa kwanza kupata masomo haya, basi subscribe ili uwe sambamba na mimi wakati ninapotoa masomo mbalimbali. Usikose kushare ili mwingine naye aweze kupata faida hizi, kwa sababu kushare ni sadaka. Na leo nitawaelezea ama nitawaelekeza talasimu hii ya mapenzi, lakini mapenzi haya ni ya kumfunga mume au mke asiweze kutoka nje, kwa sababu katika jamii kuna wanawake wengine yani hawana heshima kabisa, wao hawaridhiki na kile ambacho wanapata kwa mumewe, basi wanaenda kudanga nje na kushusha thamani ya ndoa. Na pia vile vile wapo wanaume ambao hawana heshima kabisa kwa wake zao, wao wanaenda kudanga nje ili hali tunda lipo ndani ya nyumba na hawezi kuliridhia ila mpaka atoke nje. Basi talasimu hii ni kwa wale ambao wanapenda kudangadanga sana. Iwapo mke wako anadanga, basi utaandaa talasimu hii siku ya Ijumaa asubuhi, ambao ni muda wa zuhura mzuri. Utatumia ubani wako, ubani maka, masandarusi au mushtaka, au pia unaweza tumia ubani dhuhra kufusha talasimu hii. Jinsi ya kuiandaa, basi utatengeneza kama hazina, na hazina hii utaifunga uzi mwekundu au mweupe. Ukishaifunga kama vile, utaifusha huku unaisomea Ayatu Kursiyu kwa manuizi ya kuwa unamfunga fulani binti fulani ama fulani binti fulani, ili asiweze kudanga, agandane na mimi hadi kifo, agandane na mimi hadi pale umauti utakapotukuta. Basi utatengeneza hazina hiyo, utaifusha, utasomea Ayatu Kursiyu mara 7. Ukimaliza utaiweka ndani ya nyumba, sehemu yoyote, aidha kitandani, aidha kwenye chini ya kiti, sehemu yoyote ndani ya nyumba, kwa sababu ukishaiweka kama vile huwa basi hawezi kutoka nje. Akishatoka kama vile, akitoka ndani ya nyumba kama vile muhusika mwenye ametengenezewa hiyo hazina hiyo, basi atakuwa hana akili ya kuenda kudanga, kwa sababu akili yote itakuwa iko pale kwa nyumba, kwa sababu ameshafungwa tayari. Tunafanya hivi ili kuokoa ndoa, maana shari zipo nyingi na husda, ndio utapata ndoa zinatingisika na kuwa na mitihani ambayo shetani anatawala. Na ni hayo tu, lakini insha Allah usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili tuende sambamba katika mafunzo yangu. Mimi naitwa Mwenye Wembe, nipo katika sehemu za Kenya, Mombasa. Napatikana hapa Likoni, Msikiti Bilali. Kwa mawasiliano zaidi, basi tunaweza wasiliana WhatsApp, Facebook, na pia unaweza nipigia simu kwa nambari ifuatayo. Unaanza na alama kujumlisha iwapo uko nje ya nchi, 254 719 28 38 na 34. Yaani unaanza na alama kujumlisha 254 719 28 38 34. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.